Ndugu mtazamaji, nipo chini ya mwamvuli wa Tigo hapa soko Malungu, nikipiga story na mdada mpambanaji Superwoman. Mtu ambaye yeye ameamua kupambana yeye kama yeye, sio kutegemea pesa za wanaume. Anakuambia bwana, bora utafute hela za kwako ili uweze kuwa huru, kwa sababu usubiri hela za kupewa huwezi kuwa na huru, ndugu yangu, utapelekeshwa. Mambo vipi?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Unakuwa unapiga mwingi.
Naupiga mwingi.
Inaitwa Superwoman.
Eh, hakuna kulala baba.
Kuna kulala. Ya, hivi ilikuwaje mpaka wewe ukaamua kuja kujishughulisha na mambo kama haya?
Ni kutokana tu na ugumu wa maisha. Ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Inabidi uinuke wewe kama wewe, kwa sababu mimi sijasoma. Inabidi nisimame, nipambanie jamii yangu. Kwa hiyo naomba wanawake wenzangu tuinuke, tufanye kazi, tuache kukaa vibarazani kunyoshiana vidole. Tusimame jamani. Hata kama umeolewa inuka, fanya kazi, simama. Ndo hivyo tu.
Ya, hivi unaona kujitafutia hela yako mwenyewe na kusubiri ya mwanaume bora kipi?
Yaani bora kujitafutia.
Hakika kweli.
Ina uhuru.
Ile hela ya kupewa bila kuchoka sana.
Uhuru kabisa. Haina uhuru ile ya kupewa.
Hivi hapa hujawahi kusikia aibu kuona umekaa na wanaume hapa pembeni lakini hakuna mwanamke mwingine anayefanya kazi kama hii hapa?
Sioni aibu hata moja, tena nina amani na nina furaha.
Haikuwa changamoto kipindi unaanza kazi?
Changamoto zipo za kuibiwa ibiwa, lakini sasa hivi nishazoea.
Pole sana.
Asante.
Wapo unasajili line au unatoa na hela?
Sajili, tunatoa pesa, huduma zote zipo.
Yeah. Hebu naomba neno moja kwa wanawake wenzako, kwa mabinti ambao wanataka kujishughulisha, ambao wanaona hii kazi labda nikifanya nitazaulika, nitaonekana mimi wa chini, hii kazi ni ya wanaume, unaambiaje wanawake kama?
Nawaambia wanawake wenzangu wainuke, wasimame, wafanye kazi, waache kukaa vibarazani. Huo ndo ujumbe wangu.
Unaitwa?
Naitwa Neema Peter. Yaani wakina mama wanataka wajitambue na wajielewe, sio kukaa nyumbani kumtegemea mwanaume kwamba ndo walete, ukate hela ya kikoba, ukate hela ya kikundi. Inataka ujitegemee we mama kama mama, ujitambue. Sio kwamba ni mtaji mkubwa, ni mtaji kidogo tu, lakini hela ya kula, matumizi ya watoto 2000, mtoto anaenda shule 500, haukosi.
Na kwa hiyo
Kweli namshukuru Mama Samia Suluhu atusaidie na mtaji.
Naam.
Na mtaji atusaidie, maana wamama tu sasa hivi tuna changamoto ndogo ndogo katika familia, watoto shuleni, atusaidie.
Sasa wale ambao wamebaki nyumbani tu atawasaidiaje? Unataka akufanyie nini sasa?
Hao wanaobaki nyumbani wanataka wajitambue.
Naam.
Mama kama mama, wanatakiwa mama kama mama kwa kulea familia.
Endelea kusubscribe, kulike, comment channel ya Babu K TZ.